I'm here to warn this girl. I don't know whether it's a girl, whether it's a woman, whether it's a man, I don't know. Yeah, anajiita Rush Rush. Rush Rush. Rush Rush. Unakumbuka ile kitu gavana wa Mombasa alifanyia yule blogger? Na unakumbuka ile kitu ilifanyiwa yule jamaa alikuwa ule Western alipotea within 0 minute. Hii ni Kenya. Watch your talks. Nilisa kuona. I'm warning you. I'm not threatening you, but I'm warning you. Watch your talks. Okay. I'm here to differentiate between Senior Dave and Riaga. Lazima udifferentiate hizi vitu. I love them all. They are my fans, they are my people. Hao wote ni watu wa Mungu. Hao watu wote ni watu wa Mungu. Then I really love them, all of them. But kuna tu tofauti kidogo tu, sio tofauti kubwa, sio tofauti kubwa. Kutofauti wako nayo, lakini sio tofauti kubwa. Kwanza, all of them trust in God. The way Senior Dave trusts in God, Riaga also trusts in God. The way Senior Dave calls the name of God, Riaga pia anaita jina ya Mungu. Sasa wacha nikuletee hii similarity. Similarity hapa ni Riaga ile yake ni kipaji amepewa na Mungu direct direct. Ile sasa ninaitwa you cannot deny him that or you cannot take away from him hiyo spirit ambayo amepewa na Mungu. You will never take that away from him. Kuna ile kipaji talent. Sasa ile ndio talent yake, kuona vitu mbaya na kuona vitu vizuri, na akikwambia itatendeka hivyo penye amekwambia. That's Riaga. Yaani ile yake sio ya kuforce, sio ya ku request Mungu, oh, nipe hii nipe ile. Amezaliwa hivyo tayari na amepewa hivyo tayari, ni kipaji yake. Yaani akona nguvu ya kukuombea hadi upone. Akona is powerful, akona nguvu yake kivyake, anaweza kuombea hadi upone na anaweza kukuambia kitu mbaya ambao umepangiwa. That's Riaga. Coming to Senior, Senior ni mtu wa Mungu and I can't say that yes, si mtu wa Mungu, sijajui kuomba, but it is calling the name of God for granted. It's not a true man of God. Yaani ile sio kipaji yake, hana kipaji ya kuombea mtu hadi apone, na hana kipaji ya kukemea kitu, kukemea shetani hadi akimbie. Hey, hey, hey. Ana hiyo bila backup, lazima akuwe na backup. Kukweli yeye ni mtoto wa Mungu kabisa, tena anajaribu sana, lakini he need more, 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 more and more. He need to take the name of God serious, not for granted. That's why nilikuwa nasema Biblia imesema vizuri, not only those who are calling my name Lord Lord ndio wataingia mbinguni, but wale wanafanya kazi yangu kwa ukweli na wale wanafuata zile commandment za Mungu. Yani unamwomba na kwa ukweli kutoka kwa roho yako. Hao ndio wataenda nini? Mbinguni. Kusema ukweli, mimi nimependa Senior kabisa na Riaga. These people are doing great job, wanasaidia watu.
Lakini mkiniambia mnataka kuweka equal between Riaga and Senior Dave, hiyo ni kama unadanganya. Hiyo hatutakubaliana. Riaga and Dave are very very different. They are very very different. So that's why utaona ukiona hata ile siku tuli fans walikuwa nasema pigia Riaga, ndio Riaga akasema nini? Akazima daktari, akazima yule mganga. Na Riaga aliona Jonathan kwa kioo, ndio kwa kioo, kwa roho yake, kwa roho alimuona kwa ndoto, lakini Tom haikuwa anatoka kwa ndoto, na Tom was the worst. So please let's just give Riaga respect and I think hiyo tutakuwa sawa. Let's give each people respect. Let's give Dave respect. Let's give Riaga respect. Let's give Dangulo respect. Let's give Senior Director J respect. Let's give Raf, Chisaka, Ibrahim, hao wote, Eric wanafanya loyalty test. Please, let's give them respect, wafanye kazi yao vizuri. Hapa hakuna haja tupigane vita. Tuungane pamoja, tuungane hao watu pamoja, waunganishe hao watu pamoja, wafanye hii kazi, wasaidie watu, manake hawa ndiye wanatuonyesha zile vitu zimefichwa sana zaidi hata ya wale government don't show us or news don't show us. Hao wanatuambia please, let's just respect each other, let's respect the work of someone and let's musikue usiwai usijaribu kukua live. Kama tuko live tuongelele mambo zingine, but let's not include the name of someone please. Kama tunafanya kazi tufanye tu kazi kwa imani. Kila mtu akona kipaji yake ya kufanya kazi yake, wote ni watu wa Mungu. That's my request please. Otherwise let's meet to the next episode. Let's pray for these people. Let's pray for this. Hao waganga wote wakufe katika jina la Yesu. Otherwise, bye bye and don't forget to subscribe.